Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu.
Ngoja we, chetu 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 chunu chu chu, hizi Kiswahili zako hizi. Huwezi ngoja mtu aingie kwa kipindi?
Sasa utanilaumu mimi African Timer.
Ayo, kwa nani ndo ngoja, nani ameanza kipindi?
Mimi nimeanza kwa wakati.
Ngoja kabla tuingie, sisi tulisema utaanza pamoja.
Sawa Bwana Ayub, karibu sana katika kipindi na wewe pia.
Wanakaribisha mimi, kwa mimi ni mgeni. Cheki mpenzi mtazamaji, cheno Naila hapa. Mpenzi mtazamaji, karibuni katika kipindi cha #ifikie_wasee. Kila siku tutakuwa tunaletea mambo kem kem, mambo zina umetii Kiswahili.
Nimetiki baba.
Kwa majina naitwa Ayub Shaban Karanja, nikiwa nimetokea Kenya.
Nami naitwa Naila Khamis, pia nimetokea Kenya, na leo tungependa kuwaeleza zaidi kuhusu mambo yaliyojiri katika Kenya, sio? Kila wiki tutaweza kuwajiza zaidi kuhusu Tanzania, nchi tofauti tofauti, lakini wiki hii
Hayo ndio. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia vitu ambazo zimeduru, si ndio?
yamejiri. Tafadhali usiseme mambo mengi.
Yamejiri. Hiyo duru pia ni Kiswahili bana. Kuduru si niyo kwenda around.
Kaka kamusi yako ina shida. Tusiingilie Kiswahili Ayub, maanake hatutamaliza leo.
Haina tatizo. Mpenzi mtazamaji, nitafanya update ya kamusi yangu very soon. Na mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaongelea mambo ambayo yanayojiri katika nchi zetu za East Africa, ambapo tutasahau Congo, tutasahau Burundi, Tanzania, Comoros. Unajua Comoros?
Rwanda.
Rwanda, si nimetaja Rwanda.
Umesema Burundi, umesema Burundi.
Unaweza Burundi, Rwanda.
Sawa. Na Malawi pia siku hizi unajua wanaongea Kiswahili.
Cheki poa basi mpenzi mtazamaji. Ha?
Na Malawi na Mozambique pia siku hizi wanaongea Kiswahili.
Lakini si wote.
Si wote lakini wanaongea Kiswahili.
Si wote. Unajua pia watu wa kutoka Sudan wanaongea Kiswahili.
Lakini pia si wote, lakini wapo.
Poa basi, cheki cheki. Poa poa, umeshinda bana.
Asante.
Kalas, mpenzi mtazamaji. Waswahili bana. Unapata kwamba alitoka kipindi sasa, unapata kwamba ukiangalia hapa katika Twitter alikuwa anasema kwamba hiyo muda isiishe, umeona?
Naam.
Kama ulikuwa unaniita, uniite, usikize, lakini usiniambie muda imeisha.
Muda umeisha.
Umeona?
Naam.
Ulikuwa unaniita ya kufanya nini? Umeona? Imagine unaambia mzee hivyo. Yaani umeita guest kwa kipindi yako kama leo, imagine tumeita guest hapa, alafu atuambie hivyo, unaweza fanya nini?
Kusema ule kweli, la kwanza. Mimi nimetoka Mombasa, ushaona? Na sijui kama ushawahi sikia wanyanya na mabibi zetu wa Mombasa wakiongea. Watakusuta, watakupatia neno, ushangae kama ni wewe. Kwa hivyo kusema ule ukweli, mwanamke mzee ama nyanya ukiweza kumkosea heshima, jambo la kwanza ujue kwamba utachambwa. La kwanza.
Hii ni Mombasa lakini si Nairobi.
Ni kweli, lakini inaonekana iko kila mahali. Angalia sasa kama unyanya ni nyanya, ni mhandisi.
Hajakosea heshima jo. Sasa katika kipindi wewe ukiangalia kipindi inafaa kuwa time fulani, 1 hour, baada hiyo saa moja inafaa kuwa kipindi inafaa kusimama. So pia alikuwa anafaa kuelewa kitu kaa hiyo.
Ayub, mimi nimeacha kazi zangu zote hizo, yani zote hizo, alafu nije unipatie tu dakika saa moja tu, yani nije, umeniita unisikize.
Imetosha bana. Kwani umefanya nini kwa dunia? Wewe ngoja, umefanya nini kwa hii dunia ambayo tunaweza kuhost karibu 1 hour ya nini? More than 1 hour ya nini? 1 hour imetosha bana.
Kwa umri wake mwanamke kama huyo, hilo ni jambo kubwa ambalo amefanya. Na anafaa apatiwe muda zaidi, anafaa aweze kupata muda zaidi wa kuweza kujieleza.
Hatukatai. Sijakataa, kwani 1 hour si pia ameuliza maswali ambayo pia mara kwanza kabla hata mtu aingie kwa kipindi, si anapewa maswali.
Lakini sasa basi mimi kama mimi, mfano mimi Naila, umeniita mimi nimefanya mambo yote, ingekuwa mimi sawa, yaani mimi nimeacha kila kitu changu, miaka yangu yote 80, kazi zote nilizofanya, nafaa niseme kwa lisali moja.
Aha. Imetosha. Kwa tulikuwa tumekuita hapa tupige story ya movie hapa.
Sasa kwa ulikuwa umeniita unisikize, kama mwanamke alivyosema, umeniita unisikize, ni unisikize.
Movie yenyewe, movie. Ngoja, movie na ugaolo.
Itategemea movie gani?
Unaona movies kwanza za Kihindi zile lazima waimbiane nini nini vitu kama hizo, wanajua 2 hours, umeona?
Naam.
At least yani, lakini bado wanapiga story na 2 hours. Sasa huu shosha ameitwa 8 years. Umeona? Amesema yeye mwenyewe alianza takriban tuseme 19 sijui ngapi.
Naam.
Kitambo ameanzisha hii shop, umeona? Na alikuwa kuna wasee pia na nini.
Naam.
Na hiyo 8 years imeisha, sasa hii ameitwa. At least wasee wamemrecognize, umeona? After 8 years amekuja kurecognizewa. Umeona? Leo tungekuwa tumeweka hiyo video lakini watazamaji poleni sana. Hiyo video bado hatujaipata. Najua ni kitu original bana, hatuwezi weka tu hivyo kwa screen hivi hivi, lakini next time tutaletea hii video. So ukiangalia amefanya kila kitu 8 years. Ako na hii shop na yani ako fit, lakini shida ni kwamba anaongea Kikuyu. Unajua Kikuyu? Siku hebu si Central Africa basi si.
Mimi si Mkikuyu, Central Africa bado, I mean Central Kenya bado sijaketi vizuri. Wajua tena, yani mambo kama haya tushazoea sasa, tushatoka Afrika, tushatoka Kenya.
Nimezoea mambo ya Central Africa.
Wewe mbona wewe uko Sudan? Sasa kama umeenda sijui Ulaya. Mbona
Utajuaje? Utajuaje nimezipitia nikaziona?
ama kwa kuwa umepanda ndege?
Ayub, pana. Mimi nimeshatoka Kenya, ushaona, kwa kuwa nimeshatoka Kenya, nimeona watu wa nchi tofauti tofauti, nimeweza kuongea na watu wa nchi tofauti tofauti. Lakini hatuongelei mimi leo, tunaongelea kuhusu shosho.
Hapo hapo haina noma. So tukiendelea ni shosho, sisi tunaita shosho.
Ni shosho ama ni shosho?
Hiyo ni shosho, yani grandi.
Shosho.
Wazee ni grandi, unaona, yani mtu mzee, umeona miaka yake.
Okay.
Ama unaweza muita pia shosh ukitaka.
Shosh. Shosh sawa.
Shosh iko fiti.
Haiko sawa kabisa.
Hapo. Tukiendelea pia kuna hii story pia mpya imetokea kuhusu msee ambaye msee ni kipofu jo. Umeona? Wajua watazamaji nyinyi mnaangaliaga wasee vipofu. Yeye kuna watu wanaga wako na wanaitogaje vilema, si ndio ama? Hayo watu ni walemavu, lakini unapata kwamba kuna wengine bana ni wajanja na ni hatari. Sasa unapata huyu jamaa ni kipofu, ameanza ku con bank toka 2010 manzejo.
Juzi tu lakini.
Yes, juzi bana, 6 years ago, kwa miaka 6 imepita.
Oh, okay, ana umri gani?
Mimi sijui pia, mimi sija confirm. Unajua?
Itabidi tumeangalia vizuri mtu ana umri gani.
Haina noma. Anyway, tukiendelea unapata kwamba alienda so far ameenda bank tatu. Kwa Kiswahili bank inaitwaje?
Banki hivyo hivyo.
Benki. Hayo. So ameenda benki tatu toka mwaka 2010 on April, yani mwezi wa April tarehe 8. Bwana ameenda amekon bank tatu.
Tatu.
Yani kipofu. Kila baada ya 2010 ametokea. Umeona? Akahesabu miaka zingine nne akatokea tena. Anaenda na title deed moja. Title deed inaitwaje kwa Kiswahili? Sisi ndo Waswahili.
Title deed. Title deed. Najua kila mtu ameelewa.
So ameenda title deed iko na 0.6 acre, yani eka tuseme 0.6, si ndio?
Na hivyo hivyo sawa.
Acres, unaona? Alafu anaenda anapeana kayo kitu kama collateral, anapea kama security. Amekopesha bank takriban tuseme milioni 166. Yaani banki ya kwanza. Bwana. Akaenda banki ya pili. Akafanya tu hiyo same same thing, amefanya hiyo hiyo tu. Ametumia the same same title deed. The same same land. Umeona?
No.
Tena akaenda banki nyingine ya tatu.
Ya tatu.
Umeona? Ndio akakuja akashika kwa hii banki ya tatu. So unapata kwamba bank mbili tayari wanajua kwamba wanang'ang'ania title deed. Same title deed, yani title deed ni ile ile.
Kwani
Land ni ile ile, shamba ni ile. Na huyo jamaa ameenda amepeana title. Oh, hauwezi bishana. Umeona? Hauwezi bishana issue kai. Pia wewe ukileta kitu kai pia utaamini kwa kuwa ni shamba, umeona?
kweli
Shamba iko na thamani sasa kwa hii dunia, umeona?
tena Kenya kuna thamani kubwa sana mashamba.
Umeona? Umeona? So lakini angalia mpaka kitu amekopesha milioni 166.
Kwa ujumla zote hizo ni kama milioni ngapi?
Imagine, na mzee ni mzee, ni kipofu. Mtu ni kipofu.
Ni kipofu, ni mzee na yani ana ulemavu wa upande mmoja na ameweza kuibia benki tatu.
Aiwa. Aiwa.
Lakini jambo ambalo nalishangaa, kwani hizi title deed zinapopeanwa, yani hapa tayari ana kopi tatu za original title deed.
Benki tatu.
Kivipi?
Ni moja ni mi hata oh, Kenya bana kuna tisha jo. Unajua huyu jamaa ni kipofu na kuna mpaka point ya anaenda anakona. Wewe ukipata ukikuja ukone na mtu kipofu unaweza mfanyia nini?
Mimi kusema ule ukweli, kwanza itaniuma ya kwamba nilikuonea huruma nikakuwekea hisani yangu na bado ukaja ukanikoni. Hilo si jambo zuri.
Sasa yeye amesha kukuona, unaweza do nini?
Katika yani mujtama wa sahii, kwanza nitaangalia amenikoni pesa nyingi kama hivi, lazima kotini tuende.
Kwanza si eti hiyo, plus ukiangalia pia hizo bank zingine mbili ambayo ameenda, kuna moja ingine ameenda akakopesha milioni 100, ingine pia akakopesha pia milioni 200. Umeona? Tukihesabu hiyo yote, yani inaweza fika milioni ngapi? Tuseme hizo ni milioni 466. Pesa za Kenya hiyo.
Pesa za Kenya hizo ni pesa nyingi.
Sasa tukiconvert Tanzania hiyo si
Au tusiseme. Hata hapa Sudan basi pia hiyo ni pesa nyingi kusema ule kweli.
Hebu imagine sasa mtu kama huyo akikonoza dunia.
Hayo ni maisha yako. Yaani wewe Ayub sasa hivi ukipatiwa pesa kama hizo, hayo ni maisha yako mpaka ufe.
Ai wapi? Kwa hiyo unajua kemi na spend kwa siku.
Hebu tueleze.
Asijisifu, sasa najisifu. Nategemea aja pesa ikikuwa mingi mahitaji nazi. Unajua kitambo ukiwa mdogo ulikuwa unaona unapewa shilingi 5 unaona jo, unaweza baki na change. Umeona? Unabakisha kado fulani unaenda unatumia mali. Lakini sasa hiyo ile ukizidi kukua unapata ile pesa ambayo unapata ni kidogo, umeona?
Lakini kulingana vile ninavyoona, yeye pamoja na watoto wake wawili walienda wakaiba wote watatu yani.
Aiwa. Aiwa, wote watatu walikuwa wanafanya kazi pamoja.
Kusema ule ukweli, ukikonewa na mtu kipofu Itauma na pesa hizo ni nyingi. Mpenzi mtazamaji, tupate kuona video.
Wacha tuchekesha tu kidogo. Unajua watu wanaona kila siku katika New Africa watu wanakuwa yanako serious. Vipindi ni zile, wacha tuoneshe leo kitu mpya ambayo imeletwa na New Africa TV Swahili. Cheki watazamaji, twendeni break moja fupi alafu tunakaa mbambikieni.
Mpenzi mtazamaji, natumai umebambika na hiyo video fupi ambayo tumeweza kuonyesha. Kakangu Ayub, tulikuwa tunaongelea kuhusu huyu kipofu ambaye ameweza kukoni watu benki tatu kwa muda wa miaka mingapi hivi? 6.
Tuseme sita takriban.
Benki tatu, milioni 466. Wallahi hizo pesa nyingi, na hata ukiuliza mzee kama huyu pesa kama hizi pengine na umri wake anazipeleka wapi lakini?
Hawezi jua, pia kuna mahitaji, hawezi jua. Kuna watu wengine pia wanaibaga kuna sababu. Unajua watu wanapenda, okay sawa. Msee ni mwizi. Lakini kuna vitu ambazo zinampelekea hii aibe. Ndio ni kipofu lakini bado pia kuna sababu zake kwa anaiba. Lakini sasa wewe nikuulize sasa, yeye upate tatizo kubwa, labda mfano msee ambaye unapenda ako hospitali anahitaji takriban tuseme milioni 100. Ni 100 ama? Tuseme anahitaji pesa yote. Wewe unaweza fanya nini?
Aha.
Tuseme umepata chance, umepata fursa uende uibe mahali. Wewe unaweza fanya nini? Ndio ni si vizuri, lakini unapata kitu kama hiyo na siku. Wewe unaweza fanya nini hapo?
Yaani mtu uko desperate such that unahitaji zile pesa kwenda kufanya kitu muhimu.
Aiwa, wewe unaweza fanya nini mahali kama hapo?
Sawa, lakini zipo njia nyingi tofauti za kuweza kupata pesa, lakini Mwenyezi Mungu ajua ndiye mpaji wa kila kitu.
Kama vizuri. Unajua pia mimi nilikuwa nataka kuambia mpenzi mtazamaji usiibe. Sijasema tu uibe mpenzi mtazamaji. Mimi nilikuwa napea tu mfano kwamba kuna watu wanasukumwa na kuna kitu tunamsukuma afike mahali kama hapo, umeona? Tukiongezea pia huyu jamaa alikuwa ametoka Dagoretti, si ndio?
Yeah, hata
Unajua mahali inaitwa Dagoretti, wewe umesema umetoka Mombasa.
mimi Dagoretti naisikia sikia Dagoretti Kona ile ilikuwa ikifanywa tulipokuwa watoto wadogo, sijui mnako.
Sasa Dagoretti kwa tuseme labda hakuna kona huko Dagoretti.
Sasa nitajuaje?
Tuseme tu ni barabara, mtu akipita barabara straight, buildings ziko tu left, kwa kulia na kushoto peke yake. Sasa labda hakuna kona.
Mimi nitajuaje? Mimi najua Dagoretti mbili.
Dagoretti gani na gani?
Hiyo Dagoretti Kona, hakuna Mombasa.
Labda Mombasa.
Najua Dagoretti Kona na Ditches. Unajua Ditches?
Jo. Ye labda iko Ukunda, si ndio?
Unajua Ditches? Hapana. Unajua high school zetu kila shule ilikuwa na nickname.
Wewe ulisoma wapi kwanza? Acha kunichocha. Wewe umesoma Mombasa?
Tusifike huko, tusifike huko. Wewe jua tu. Si kila
Taja shule yako, taja shule yako.
no, si kwamba nina shida kuitaja.
Okay, itaje basi.
Shule yangu ilikuwa,
Si uitaje.
unajua Chokes?
So umeona.
Unajua Chokes?
Sijui chokes ni nini kwanza hata.
Bas. Sasa unaona? So unaona?
Wewe unajua Daru?
Daru ndo wapi?
Umeona? Umeona? Haujui pia shule pia mimi nimesoma.
Haya, sawa.
Nimesomea. So usiseme kwamba ati sijui utatushtua, utatushtua.
Haya, sawa. Wacha basi tu nikwambie.
Haijulikani shule yako, shule yako haijulikani bana.
Ditches ni Dagoretti High School. Inajulikana na tusianze. Limuru Girls High School. Hiyo mimi siwezi kataa.
Yaani umesema Limuru.
Wewe achia tu. Sasa tulikuwa na
Kwa Kikuyu hapa hivi anakula kama nduma. Shuleni mlikuwa mnakula nduma?
of course.
Lazima. Lakini Wakikuyu kama hawa sitakudanganya, sikuwahi kutana nao wazee wa kuiba kama hivi.
Usitamani kukutana na mzee anaitwa, by the way, jamaa anaitwa Njuguna by the way. Ayo.
Njuguna, which ni jina la Kikuyu.
Anaitwa Njuguna.
Sio tu kwamba tunasema Wakikuyu ni mabaya.
Au usema Kikuyu na bajo, hiyo si fresh, hiyo jainge utaenda mada poa.
No, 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 no.
Kwa hiyo kuna pia hii mada ingine imetokea. Nafikiri ndio uko nayo hapo kwa hiyo nini yako.
Naam, na hii ni mada ambayo inatuathiri mimi na wewe moja kwa moja na watazamaji wote ambao wapo katika nchi yetu ya Sudan, hususan sasa hii.
Sasa kama mimi siathiriki.
Unaathirika wewe, mimi na wewe moja kwa moja.
Sasa basi hebu ambia hata wapenzi watazamaji waangalie pia kama inaathirika ama wewe pia unaathirika.
So long as mtu uko Sudan, ai kitu nakuathiri seriously. Kusema ule kweli, inflation yetu imekuwa mbaya. Na hili ni jambo ambalo tumeweza kuliona as the years have gone by. Tangu uje wewe, dola moja ilikuwa kama pesa ngapi?
Aiwa.
Ule wakati wako kwanza ulipokuja.
Mimi nilivyokuja Sudan TV niliingia, dola ilikuwa juni.
Kwanza ulikuja mwaka wangapi?
Mimi ni mzee bana, mimi hata nimekushinda miaka hapa Sudan. Uko na miaka ngapi Sudan?
Sawa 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 sawa.
Ngoja, ngoja, ngoja. So, kabla tuende kwa hiyo story ya inflation, uko na miaka Ulikuja lini hapa Sudan?
Mimi sasa nina kama miaka 5, miaka 4. Miaka 4, miaka 5.
Mwaka gani?
2014. Miaka 4 hii.
Mwaka 2014.
14.
Ngoja, mimi nilifika Sudan lini?
Bismillah.
Mwaka 2013.
Tuseme. Ah.
Ayo, yaani mimi nikikuja Sudan dola ilikuwa ni Juni 7.
Naona. 7.
Ayo, wewe ulifika sanga, wewe ulifika Juni dola ilikuwa ngapi?
Mimi ilikuwa kama Juni 5, wakati huo ilikuwa 500, ukipatiwa 500, Juni 500 hapo unasikia raha ya kwamba nimepatiwa
Mpewa pesa yani, unasikia iko na thamani.
thamani kubwa. Wakati huo ilikuwa jambo la maana kusema ule kweli.
Kwa hiyo pesa Sudan imeisha thamani.
Sasa hii kusema ule kweli imefika ya kwamba kutokea, tuanze na yako ya kwamba kutokea Juni 7 mpaka sasa ni Juni 45. Yani
Wewe kwa unaenda kubadilisha dola wapi wewe? Dola sasa ni imeshafika Juni 50 bana.
seriously? Basi niko nyuma, inaonekana bado niko nyuma. Sasa ushaona tofauti ya ngapi hapo? 7 na 50 ni ngapi?
Mimi sijui hesabu jo. Wewe unajua hesabu.
43. Yaani miaka 6
Ai, haya kuna si, 50 minus 3.
minus 7
Kwa Kiswahili nasema nini? 50 punguza ondoa 7.
ondoa 7.
Ndio hivyo ndo Tanzania nafundishwa. Au samahani wapenzi watazamaji wa Tanzania, tunajua mnafundishwa hesabu na Kiswahili sanifu. Hebu niambie 5 divide by 2 ni aje kwa Kiswahili?
Gawanya. 5 gawanya 2.
Kwa sawa. Aha, tuendelee
Nakwambia ndio kwetu Swahilini.
na inflation, history ya inflation.
Yeah, na kusema ule kweli vitu vimezidi kupanda. Sokoni sahihi vitu ni very very expensive. Yaani inavyozidi kukua, inavyozidi kwenda juu, ndivyo vitu vinavyozidi kwenda juu. And unfortunately ni kwamba inapanda ikishuka. Kama unakumbuka January hivi, December kwanza ilipanda. Afu January, February ikashuka, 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 afu ndio ikapanda tena, sio?
Ayo ndio. Ayo.
Lakini wakati wa kushuka vile bei ambazo zilikuwa zimepanda, bei za vitu hazikushuka.
Wacha nikuulize swali, wewe unasoma economics kweli?
Sisomei economics, lakini being an economist ni jambo la muhimu sana. Hata kama usomei, lazima uwe nayo wewe mwenyewe kama
Unajua vile unachambua hii habari unaweza fikiria wewe umeenda class, umekaa, umesoma hesabu, umesoma iktisadi, sijui nini.
pesa, pesa, pesa ni jambo la muhimu. Pesa haikusilimu, pesa ya mwana haramu, na jambo ambalo linafaa litiliwe maanani.
Kwa hiyo shukran sana Naila. Ngoja tuende break. Wacha wapenzi watazamaji, tunawapatia leo, tunapatia tu zile vitu tamu tamu, vitu ndogo ndogo ambao mtabambika, ambapo next time tutanini. Wacha leo tuende break alafu tunarudi. Wacha pesa tukunywe kopo la maji, si ndio? Hayo mpenzi mtazamaji, tunywe kopo la maji ama la uji.
Maji tu yatosha, uji tutachukua milele. Usikae mbali mpenzi mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji, tena tumerejea katika kipindi cha #ifikie_wasee. Wasee, so leo tunawapatia vitu moto moto, vitu kem kem papa hapa, si ndio? Oh, poa, ngoja. Papa hapa, cheki tuishe, mimi sijui mistari. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunataka kuongelea kitu kingine hapa, tulikuwa tunaongelea tu issue za inflation hapa Sudan, ambapo vile tumeteseka. Si mateso, lakini biashara ni economic ndio inakuwa ngori.
Kweli?
Kwa hiyo pesa Sudan imeisha thamani, na haki ilikuwa iko poa by the way, ilikuwa imeshinda hata Kenya kwa thamani.
Inaendelea kuisha thamani ya Kenya. Yeah.
Unajua? So sasa tunataka kuna sasa kabla tuingie kwa break ulikuwa unaniuliza swali.
Sijui kama wapenzi watazamaji wanalijua jibu, lakini kwa leo nitaliuliza tu. Kama hujui Ayubu, sitakuaibisha.
Oh, unanibebaje bana? Wewe unajua mimi nilisoma by the way, ni swali kuhusu ngoja
Mimi sitakuaibisha. History. History.
history kwa Kiswahili ni nini?
Historia. Haya sema.
Ngoja mimi nilibwaga history bana. Mimi ni kitambo, mimi sikuona kwamba iko na umuhimu kwa maisha yangu, umeona. Ah, siko ubaya, siko ubaya. Mimi sijaona kwamba
No offense to the historians, eh?
wewe umesoma history.
Mimi nimesoma soma, sio nimesoma soma.
Umesoma soma. Kwa hiyo ulibwaga hiyo mada, si ndio?
Mimi physics mambo yangu.
Ah, mimi nakuuliza kulikuwa na history na geography, wewe chagua moja.
Na physics, geography.
Ulisoma nini? Khalas, kumbe pia mimi nilisoma geography. Hebu ulize swali yako. Kumbe aha.
Haya sawa, lakini uende usome some. Sasa acha nikuulize, ni test mambo yako ya historia.
Nimesoma. Kwani mbona nibeba hivyo mshamba je, unabeba mtu mmoja sijielewi, bunga bunga, hebu tuendelee, ulize swali yako.
Haya sawa, wacha tumuone kama ni bonga kweli ama ni mtu ambaye hajaelewa.
Ah, wapi?
Jina la kwanza la Afrika kabla wazungu waseme hii ni Afrika, hii bara letu lilikuwa laitwaje? Usinijibu, sitaki kukuaibisha.
Serikali inaitwa Wakanda ama? By the way, kuna hiyo movie ya Wakanda. Si ndio hiyo ama alikuwa Wakanda?
Hapana, Wakanda ni nchi, Wakanda si continent.
Acha ushamba, Wakanda ilikuwa ni city kwa ile movie ya Wakanda.
Bas hiyo hiyo hiyo, si Wakanda.
Kwa hiyo umekubali ni Wakanda?
Sasa unaona wewe mwenyewe kumbe unajua kwamba ilikuwa city, alafu sasa unaniambia continent ilikuwa inaitwa Wakanda.
Wewe ndio umesema Wakanda ni nchi. Mimi nakwambia Wakanda ni city.
Basi ni city ile nchi yao, mimi sikumbuki jina.
Kwa cheki, tumalize, cheki, tusibishane sana, tumalize story. Hii inaitwaje? Afrika inaitwaje?
Acha tutajibu mwisho mwisho. Wewe endelea kufikiria, tukiongelea next on the topic.
Sasa unanipea mimi sasa
Tuongelee, nakupatia muda ufikirie, sitaki kuaibisha mbele ya watazamaji.
cheki uniaibishi jo. Cheki watazamaji, cheki hii ni leo hii inaitwa ngoja tukua mpole ni nini?
Bunga. Bunga. Bunga.
Leo hii inaitwa dharura. Unajua nimetoka mahali, nimetoka mbali jo. So unapata kwamba kulikuwa kuna traffic nini, nilikuwa sifikiria, akili ilikuwa iko straight, umeona? Nafikiri ni hivyo. Labda pia unajua pia nimekunywa uji na pia nimetoka kulala. Umeona?
Aha, sababu.
Kuna kitu inaitwa kailula hapa Sudan, lazima unyoroshe hiyo.
Bunga, bunga, tutaona mwisho wa kipindi. Tuongelee next in the topic.
Haina shida. Oh, wapenzi watazamaji, mimi si bunga, kwa hiyo naitwa Ayub Shaban. Kijana leo nafika mengi sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuongelea hii movie mpya imetokea inaitwa Bilal.
Naam.
Oh, unapata kwamba hii movie imeshika wasee wengi manzejo kutoka Uarabuni, Uzunguni, unapata mpaka Afrika imefika. Hii ni movie ya ule ule sahaba ambaye anaitwa Bilal. Wasee walikuwa wasee wengi wametengeza movie mingi, watu wametengeza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kunazo movie kama zile Ar-Risala zimetengezwa nini nini. Yaani kila masaa unapata kwamba wale wanakuja wanaangalia tu ile ile video ya Ar-Risala. Umewatch movie kwanza?
Ya Bilal ama ya Risal?
Ya Ar-Risala, cheki msee.
Risal sawa. Hiyo ni ya kitambo ya seen it.
Umewatch? Umewatch? Sasa unaona hivyo hivyo. Yaani inakaa hivyo lakini ni animation cartoon cartoon, lakini wameact kuhusu Bilal. Wamechukua tu Bilal kama main character. Umeona? Kuna maswahaba wameingizwa, kina Abubakar yuko ndani.
Nice.
Umeona? Wanaongelea kuhusu venye maisha ya Bilal ilikuwa. Unapata inaitwa The New Hero. Hiyo movie iko fiti sana.
Nice.
Kama hujawatch enda uende uangalie.
Itabidi nikaitafute.
Iko fiti sana. Kwa hiyo unapata kwamba wanaongea kuhusu venye Bilal alikuwa mdogo, venye amegrow maisha yake, venye kabla mpaka wanaonyesha venye Maka ilikuwa, Madina ilikuwaje.
Kitambo hiyo wakati wa Bilal.
Aiwa. Yaani wameiweka in 3D animation. Yaani iko fiti sana.
Okay.
Yaani wameelimisha msee kupitia movie. Umeona? Unajua sisi siku hizi, sisi wa Afrika tunategemea education sana. Yaani kitabu, karatasi, mwalimu ako hapo mbele, sijui ubao, si ndio?
Sana. Naye ubao.
Choka ama itoka.
Naye choka pia na.
Yaani mkali Kiswahili usiniite bunga next time jo. Anyway, unapata kwamba watu wanatumia movie, wanatumia movie. Tumia movie kufundisha msee. Mimi mwenyewe yani siko ubaya, lakini kwa sijui mambo mengi kuhusu Bilal. Lakini sasa hivi nimewatch movie, imetokea iko fit na iko namba, yani movie watu wameact na Kiarabu.
Lakini translation kuna Kiswahili, kuna Kizungu, kuna nini. Pia kuna zingine zimefanywa voice over na Kiswahili na lugha tofauti tofauti. Yaani unapata hii movie imeaktiwa mpaka wamefika point mpaka wanaonyesha venye Maka ilitakiwa over na Waislamu tena. Yaani si walifukuzwa alafu akarudi. Sasa wameonyesha kila kitu, wakaonyesha mpaka ile point Bilal alipanda Kaaba akaenda kadhini.
Naam.
Yani it was very nice.
Nice.
Yani akakuja
All of it kwa animation.
animation. Alikuwa na sister yake pia. Najua wase wengi hawajui kwamba Bilal alikuwa na sister.
Kusema ule kweli sijamsikia sister yake.
Unaona? Kwa hiyo alikuwa na sister, walipoteleana akiwa dogo, wakuja akapatikana. Yani it was very nice. Yani wewe ukiangalia hiyo movie, yani mpaka unahisi yani Uislamu inarudi.
Inaingia na utosini, sio? Inaenda kama maji.
Inashika. Yani it was very nice. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, wacha tuangalie hii video alafu tutarudi baada ya muda usiokuwa
Mrefu.
mchache.
Usiende mbali.
A long time ago, devils raided my village.
Mother, who are they?
Now, I am just a slave.
Fetch water for the master.
There is only one god of this city, and it is money.
Kneel.
Brother, did he harm you?
You were free once, were you not? I was. Once. I have chosen to spread the message of equality.
There is talk of freedom. Are there any traitors in my house?
Great men are those who choose their own destiny.
Well, reveal yourself.
I am as free a man as you are.
Remember, Bilal, being a great man means living without chains. The ones in here.
Come, follow me. Get out!
My chains are off. Word of your defiance makes its way through all the city. Prepare yourself, Bilal.
They band together to overthrow us.
I believe we are all born equals. Watch us inspire the hearts of men. Unite us as one.
No chains will hold you. Show me how your voice will inspire.
Mashallah, mashallah, mashallah. Natumai mpenzi mtazamaji umeweza kujionea that animation. That is something ambayo kila mtu nafind aitafute, aiangalie. Yaani mimi mwenyewe vile tu nimeona hiyo short, yeah, that was amazing.
Trailer.
Sasa tukimalizia kipindi, pengine umefikiria jibu?
Ah, nimesahau bana. Wewe cheki, ambia watazamaji twende bana.
Mpenzi mtazamaji, the name kabla Africa, wacha nikuelimishe, ilikuwa inaitwa Alkebulan.
Ni nini bana?
Nenda katafute zaidi uweze kujua historia yako.
Alkebulan, mpenzi mtazamaji, wacha tuwaage, alafu tutakutana next time hapa hapa papa hapa New Africa TV Swahili, ndio studio zetu ndo hizi hizi, time ni hii hii, na next time tutapea something ambayo imezidi kiasi. Kwa hiyo bye bye.
Inshallah. Bye.
Salute.